Niacha mdomo wazi na shanga haya uliyoyatenda leo yameniogopesha. Na shanga haya uliyoyatenda leo yameniogo. Kumbe unatisha,
Unatisha hii,
kumbe una nguvu,
kumbe una nguvu hii, Yesu unatisha hii,
we Yesu, we Yesu,
Yawe, hakuna aliye kama wewe.
hakuna
Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana.
Imba Yawe,
Yawe, Yawe, hakuna aliye kama wewe.
hakuna
Umeinuliwa Bwana,
Umeinuliwa Bwana,
umeinuliwa Bwana.
Imba Yawe, Yawe,
Yawe, Yawe, hakuna aliye kama wewe. Umeinuliwa Bwana,
Umeinuliwa Bwana,
umeinuliwa Bwana.
Hebu mshangilie Mungu wetu. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Asante.
Tunamalizia. Wastahili Bwana sifa za moyo wangu, na kuabudu Yesu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu Yahweh, Ee Mungu wangu, na kuabudu. Imba wastahili, sifa za moyo kweli na kuabudu Yahweh, uliniumba nikuabudu. Haleluya. Ee Mungu wangu, oh, na kuabudu Yahweh. Matendo yako Bwana ya ajabu, ukuu wako haufananishwi na kuabudu Bwana. Ee Mungu wangu, na kuabudu Yesu. Jehova wastahili, sifa kweli na kuabudu Yahweh. Uliniumba, Baba, Mungu wangu, wewe nakuabudu Yahweh. Amen. Amen. Asante. Unaweza kukaa kwa utukufu wa Mungu. Yesu.
Asante sana mafundi mitambo pamoja na wazee wa vyombo. Mungu abariki sana. Kazi yenu njema kabisa. Ila nimegundua ukianza kuabudu unaweza ukasahau unakula ugali, ukasahau kama njaa inakuuma, ukazama. Mchungaji alishaomba, tulikuwa tunajaribu kujiweka sawa kidogo. Amen. Tuna dakika za kutosha kabisa ambazo Mungu ametupatia. Kwa dakika hizi ni nyingi tu, zinatutosha, zinatutosha kabisa. Kuna somo moja huwa nalipenda sana. Yaani somo hili kama nikija nikakufundisha mwaka mmoja, baada ya miaka mitatu nakuja kuliriwind tena. Utauliza la nini, lina umuhimu gani, lina faida gani? Ili somo naomba tujifunze kidogo. Kuna baadhi ya watu wachache wanalifahamu, lakini natamani tujifunze tena. Ni somo ambalo linahusiana na maisha tunayoishi. Naposema maisha tunayoishi, maana yake ni kwamba maisha tunayoishi, tunaishi maisha ya kiroho na kimwili. Tunaishi kiroho na nini jamani? Yaani tuko hapa tunaishi kiroho, lakini tunaishi kimwili. Maana yake ni kwamba kimwili ni vile ambavyo tunapata riziki zetu, chakula, mavazi na hivyo. Lakini tunapokuja nyumbani mwa Mungu, haya ni maisha mengine, maisha ya kumtafuta Mungu, maisha ya kuangalia kule tulikotoka, kwamba tunatengeneza mazingira ya kule tunakoelekea. Kwa hiyo haya ni maisha ya pili. Kwa hiyo tunaishi kiroho, tunaishi kimwili. Haya yote yanategemeana na hili somo. Wakati mchungaji anaomba akasema, Bwana achilia kibali chako juu ya mtumishi wako. Mimi nilikuwa nasikiliza maombi yake kwa sababu yalikuwa yananihusu. Wewe unaye unapita mbele mchungaji anapokuombea, shikilia kila alichokuombea, alafu wewe unaendelea kukiri. Lakini ukikaa hapo kazubaa tu yanapita, hujashika hata moja, na ulikuja kwa ajili ya kuombewa, unatakiwa ushike. Nikawa nashika moja moja. Bwana muunganishe mtumishi wako na watu wako, wakalisikie neno, wakalipokee. Nilivyosimama nikagundua tumeshajiunganisha tayari katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Sema tena amen. Somo ambalo nakwenda kukumbushana leo linasema kibali. Kibali. Maisha ya kiroho ili yaende vizuri yanataka kibali. Maisha ya kimwili ili yaende vizuri yanataka nini jamani? Kibali. Tunaposema kibali kwa kifupi, kibali ni kukubaliwa. Unaandika pale, unaweza kaandika. Jamani, kwenye huduma mimi ni mwalimu, ni mwinjilisti, ni mchungaji. Kwa hiyo tukikutana hivi ndani natamani nitumie huduma ya ualimu unielewe vizuri. Kama tukikutana kule kwingine tutapigana ya uinjilisti ile ile, lakini hapa natamani unielewe. Kibali kwamba ni kukubaliwa kwa tafsiri fupi, lakini kwa tafsiri ndefu, kibali ni ruhusa anayopewa mtu inayomruhusu kufanya jambo lolote bila kuzuiliwa na kitu chochote. Kibali ni ruhusa anayopewa mtu inayomruhusu kufanya jambo bila kuzuiliwa na kitu chochote. Kumbe kusimama kwangu hapa manake ni kibali ambacho Mungu ameruhusu na mchungaji akaruhusu. Sema amen. Lakini kama kisingekubalika nisingesimama hapa, angesimama mwingine ambaye kibali kimemruhusu yeye asimame. Kwa hiyo tunaposema kibali inaweza ikawa ni kwa mfumo. Kwa mfano kwenye vibali vya kawaida vya duniani, simesikia anasema mchungaji ameenda uhamiaji, anataka kufuatilia nini? Passport. Passport ndio kibali chake cha kumruhusu kuingia nchi nyingine. Ile passport inaambatana na viambatanisho vingine. Kuna siku moja nilikuwa naenda Kenya, wakati naenda kuhudumu sehemu, nikafika pale nikakuta kibali changu fulani kiliisha. Wakaniambia hiki kimeisha, natakiwa tukuchome sindano tukupe kingine. Ilikuwa chanjo ya ugonjwa wanaita yellow fever, ugonjwa wa manjano. Hapo ilikuwa 2012. Basi bwana, sasa nilikuwa sina ujanja, ikabidi wanidunge tu sindano yao pale. Nikawalipa na 2,000 ya Kenya ambayo ni kama ilikuwa wakati ule ilikuwa kama elfu karibia 30 na ilikuwa nafika 40.
Nikaruhusiwa. Kibali kinaweza kikawa kwa mfumo wa kadi. Unaingia kwenye ukumbi na kadi yako. Na wale jamaa mlangoni hawaangaliagi kwamba unajuana na bwana harusi au hujuani. Wanachotaka ni nini? Kadi. Mpaka mtu anatoka menuna. Watu wengi utafikia wanijui. Bwana, utaratibu lazima ufuatwe. Kadi ambayo ndiyo kibali cha kukuruhusu. Unasafiri kwenda Dar es Salaam, kwenda Sumbawanga, kuna kitu kinaitwa nini jamani? Tiketi. Ile tiketi ndiyo kibali cha kukufanya uweze kukaa vizuri kwenye gari ufike salama. Na kama ina siti watakuandikia namba ya siti. Kama haina siti hawakuandikii. Kwa hiyo ukikuta tiketi yako haina siti, maana siti yako ni ya kusimama popote, si ya kukaa popote, kusimama popote. Lakini kuna mtu anafanya kazi, ukimfuatilia mchungaji pale ukamuuliza wewe ni nani? Sasa ni mchungaji. Kinini kinakufanya uwe na ujasiri wa kufanya kazi? Ana kibali. Kibali chake ambacho ni nini? Kitambulisho, ile utambulisho wake inaonyesha huyu ni mchungaji fulani wa kanisa fulani. Kile ni kibali. Sasa tunapokuwa tumeokoka, Mungu anaachilia kibali kwenye maisha yetu. Kile kibali ndicho kinachomfanya mtu aweze kufanikiwa kwenye maisha yake ya kiroho na ya kimwili. Sasa hicho ndicho nachokizungumzia saa hii, kwamba unapokuta mambo hayaendi, jua kibali kimevurugika. Kibali hiki kinamfanya mfanyabiashara afanye biashara vizuri, kinamuunganisha na wateja. Kikipotea, wateja wanakuja wale wateja wa kukopa na kuhama njia. Kikipotea, kama ni kwenye ndoa, mwanaume alikuwa anamuita mume wake baby, honey, my lotion, my singboard, my bweti, my blanket. Yanapotea, unasema we ng'ombe. Anaanza we baba fulani, umekuwa ng'ombe sasa. We si kenge tu. Yaani unajaziwa na la kenge pale juu. Kwa nini? Kibali kimepotea. Haoni kama ni mke, anafananisha na kenge kenge fulani hivi. Kama ni mume anaanza hivi, na wewe wakisema wanaume wapite mbele, na wewe utapita mbele. Sasa mwanaume anashangaa, kwani unanionaje? Nimevaa sketi. Anasema wewe si ni suruali tu. Yaani maana kibali kimepotea. Mchungaji yuko hapa anachunga, kibali cha Mungu kiko na yeye. Jamani, tumpige Mungu wetu makofi na vigelegele. Baba, una kibali kipo. Oh, ukikuta watu wanachanga mpaka nauli za Israeli, ni kibali hicho. Atakwambia sina ya mahindi nyumbani, ndio nikamchangia akapande ndege kule. Jamani, wewe changa. Unapofungua mlango kwa mwingine unajitengenezea na wewe mlango. Hujajua wewe Mungu atakufungulia wapi. Kuna watu mnahitaji kufanya biashara za kimataifa, uwekeza pale, alafu Mungu atakufungulia mlango pia. Sema tena amina. Sema tena amen. Punguza maswali mengi na ujuaji mwingi. Yaani ukiwa kwa Mungu sio mjuaji. Ndio maana Mariamu aliwaambia wale watu wanaosema tumeishiwa divai, hawana divai, akawaambia hivi, lolote atakalowaambia Yesu fanyeni. Maanake alijua wale ni wajuaji. Yesu atakapoambia choteni maji, wasawe haya maji yenyewe yametoka kwenye madumu ya kunawia chooni kule, sasa ndio tuwapelekee watu. Akaambia atakalowaambia fanyeni. Wakaenda wakachota maji wakajaza kwenye madumu yale ya kuogea kule. Sijui aliyaosha haijulikani. Alafu Yesu anaambia choteni yale maji haya mpelekeni mkuu wa meza. Wakampelekea mkuu wa meza akaonja. Alipoonja akasema, hii ngoma imekaa yenyewe. Yaani huyu muandaji wa harusi amefanya vitu kwa wakati. Yaani ki-international safi. Ila hajui maji yenyewe yalikuwa kwenye madumu ya kule. Watu wakagonga, sherehe ikafana, mambo yakakaa sawa. Lakini wangeanza ubishi ubishi, divai isingetokea. Mwambie mwenzako punguza ubishi kwenye mambo ya Mungu. Kwani Mungu mwenyewe unamjua vizuri? Mungu mwenyewe bado humjui vizuri. Punguza ubishi. Aha, kwani nataka niseme nini jamani? Ni hivi. Kibali hiki ambacho nakizungumza, Mungu huwa anakiachilia kwa watu. Akikiachilia, lengo la kibali ni kumtoa mtu chini kumpeleka wapi? Narudia. Ni kumtoa mtu chini kumpeleka wapi?
Tuongee pamoja jamani. Ukitoka chini unaenda juu, unaenda kushoto kulia, si unaenda juu. Kibali kinamtoa mtu chini kinampeleka wapi? Sema juu. Maana yake kinamtoa kwenye hali ya unyonge, kinampeleka kwenye hali ya ushindi. Kinamtoa kwenye hali ya kudharauliwa, kinampeleka kwenye hali ya kuheshimika. Kinamtoa kwenye magonjwa, kinampeleka kwenye afya. Ndiyo lengo la kibali. Sasa kumbe kama alikuwa na kabiashara kadogo, kinampeleka kwenye biashara kubwa. Lakini nataka niulize swali. Hivi hakuna mtu anatoka juu anashuka chini? Alikuwa na maduka ya jumla, baadaye amebaki na kabiashara kwenye ungo, ameweka karanga, biskuti, bigiji pale. Inawezekana? Kwa nini? Kibali kifanyaje? Kibali kime Aha. Ili kibali kipotee kuna mambo kadha wa kadha. Jambo mojawapo ni mtu kuto kutunza kibali chake. Sasa hilo usiandike, kuna kitu nataka nikupe cha kuandika. Ila ukitaka kuandika andika kwa faida yako tu pale. Alafu cha kuandika nitakuelekeza. Ili kibali kimuinue mtu lazima kijengelewe na nguzo. Si umeona hii madhabahu hapa? Hii madhabahu hapa, huyu fundi alitengeneza hii nani, muhimili huu. Ukashikilia kibao cha juu. Alafu ukashikilia na hii nani pembeni supporter. Mwisho hii ikabadilika jina, badala kuitwa mbao ikaitwa nini? Madhabahu, si ndio? Au mimbari ya kuwekea Biblia, si ndio? Ukitoa hii itaitwa tena madhabahu. Aka kataitwa kakibao, si ndio? Sika kubebea chai, unawekea vikombe ukapelekea, sikatakuwa kachapati tu kajuu. Kakitoka haka kikabaki hiki, hiyo tunaona tu itakuwa ni kama tu sijui utahitaji. Sasa ili kibali cha mtu kimuinue mtu kutoka chini kwenda juu, lazima akijengelee nguzo. Kwa leo nataka tujifunze nguzo moja saizi. Jioni tukionana nitakuongeza zingine mbili. Tukipata dozi vidonge vitatu kwa leo vitakutosha. Sema tena amen. Sema tena amen. Aha. Andiko la msingi. Andika andiko hili hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 7. Inazungumzia habari za Kaini na Habili. Kaini na Habili walikuwa ni wanandugu. Mmoja alikuwa ni mkubwa, mwingine mdogo. Walikuwa wako kwenye ibada, wanafanya ibada yao mbele za Mungu. Wakati wako kwenye ibada, ikafika muda wa kutoa. Maandiko yanasema Kaini alikuwa ni mkulima, akatoa mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Na Habili alikuwa ni mfugaji. Maandiko yanasema akatoa sehemu ya kwanza ya wanyama, akatoa wanyama wa kwanza, halafu na sehemu zilizonona. Yaani ni kama yeye alitoa mnyama mzima mzima anayetembea wa kwanza, lakini akaongeza na kama ni mguu, sijui ni paja, sijui ni nini, akajazia. Ndio anasema na sehemu zilizonona. Maandiko yanasema sadaka ya Kaini haikupokelewa, lakini sadaka ya Habili ikapokelewa. Unaweza ukajiuliza swali, kwa hiyo Mungu anapenda sana nyama? Kwa nini hakupokea mafurisi na figiri zile, akapokea nyama ya bwana mdogo? Ngoja nikusomee maandiko hapa. Mwanzo 4 mstari wa 3 mpaka 7, Biblia inasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Sasa kama naandika, andika hivi, andika mwanzo wa kibali ni kutenda vyema. Andika ka sentence yako kwamba mwanzo wa kukubalika, wa kupendwa, wa watu kukutazama, kukusikiliza, watu kutamani kupata huduma yako ni kutenda vyema. Mungu anamwambia Kaini, anasema kwa nini umekasirika? Kama ungetenda vizuri, je, usingepata kibali? Kosa la Kaini hakutenda vyema, maana yake hakufanya kwa uzuri. Sasa utasema ina maana alitoa mazao kilema.
Ngoja nikwambie, wakati nikiwa nafuatilia Biblia, Biblia inataka uwe mtafiti na mchunguzi. Wakati nikiwa natafiti, nachunguza, nikagundua kosa la Kaini, alitoa sadaka ambayo ilikuwa sio ya wakati huo. Kipindi hiki cha kina Habili na Kaini, sadaka iliyokuwa inatakiwa ilikuwa ni ya wanyama, maana walikuwa wanatoa, wanateketeza madhabahuni, wanachoma. Moshi ukinyoka, manake sadaka yako imepokelewa. Moshi ukitawanyika, sadaka yako imeishia hapo. Kwa hiyo yeye badala ya kutoa wanyama akatoa. Kwanza ngoja, kipindi hicho kwa kuwa hali zilikuwa haijachoka, najua alikuwa akilima matikiti, unaweza kukuta tikiti moja liko kama spika. Sasa fikiria ameyabeba matikiti anaenda kuyatoa kwenye moto. Wa, kitakachotokea moto utawaka utazima. Matikiti yenyewe yamejaa furu supu mule ndani, ukikata michuzi na shuka yenyewe. Haya, moto utawaka. Kwa kosa la Kaini, alitoa sadaka ambayo ilikuwa sio yenyewe. Ilitakiwa achukue ile mazao yake, abadilishane na mnyama, achukue mnyama akatoe nini? Sadaka. Lakini yeye akaamua kutoa kile. Sawa, unasema unatoa kile ulicho nacho, lakini angalia, je, hii sadaka ndio inayotakiwa kwa wakati huu? Kwa hiyo kosa la Kaini, alitoa sadaka ambayo haikuwa kipindi kile. Tofauti na sasa hivi, mtu si anatoa sadaka utarajua, isipokuwa atoe kilicho kizuri. Sasa hizi unaweza ukatoa sadaka, lakini sio toe sadaka iliyo kilema. Kuna mtu unamkuta ka 500, nashukuru Mungu serikali iliona tule tu 500 tunoti tule tulikuwa tunafia mikononi mwa watu. Sasa unakuta kanoti ka 500 kamezirai. Mtu anawaza kakafia wapi kanisani? Nasikia namtolea Bwana kwa furaha. Akikatua na katua anarudi kukaa kwenye kiti. Oh, afadhali kangenifia. Kwani nani anayetaka kamfie? Yaani kakafiage kwa wahesabu sadaka. Wanahesabu wanakuta mpaka kingine, mwisho wanasema basi tutajaribu kupeleka benki labda watakapokea. Yaani kakafiage kwa walio katengeneza, sio kwetu. Sasa huyu mtu asitegemee kukutana na baraka kwa sababu hajatenda vema. Kwa hiyo mwanzo wa kibali ni kutenda nini? Vema. Sasa nimeongea kitu fulani, niliongea mwanzo nikasema ili kibali chako kikuinue lazima kiwe na nguzo. Hizi nguzo anayejengelea ni wewe. Sasa pale andika nguzo za kibali. Sasa hizi nikupe moja, baadaye tutamalizana na zingine mbili jioni, ila usikose. Kuna mtu anakunyaga dozi nusu anaacha nyingine. Ukinywa nusu nusu uponi. Kunywa iliyokamilika unakaa sawa. Amen. Andiko ambalo tutakwenda kulisoma Samueli wa kwanza sura ya 16 kianzia mstari wa 14 mpaka 18. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14 mpaka 18. Nitasoma katika jina la Yesu kama ilivyoandikwa. Anasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. 17. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi mukaniletee. 18. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehem aliyestadi wa kupiga kinubi. Aliyestadi wa kupiga kinubi. Kwa kusoma tunaishia hapo kwa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize sasa, si ndio? Ushaandika? Sasa nitakupa kitu cha kuandika pale. Tuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtoto wa 8 kwenye familia ya mzee anaitwa Yese.
Na kazi ya Daudi ilikuwa ni kuchunga mifugo porini. Anaenda anachunga, anarudi jioni. Anaenda anachunga, anarudi jioni. Kule alikokuwa porini alikuwa na kachombo kake ka kinubi, kama kagitaa fulani hivi. Yaani kamekaa kama kagitaa, ila kenyewe unakabania hapa, alafu kana mpini umeenda kwa mbele. Kwa anakuwa anakapiga kama unapita kama kuna fimbo fulani unaipitisha, kana milio fulani vizuri vizuri. Sasa akawa anapiga kile kinubi. Wakati anapiga kile kinubi huku anaimba nyimbo zake. Ndio maana ukisoma ile Zaburi, Zaburi ni nyimbo nyingi alizoimba Daudi. Zilikuwa ni nini? Nyimbo. Pamoja na kwamba kitabu cha Zaburi kimeandikwa na waandishi wengi, sio Daudi peke yake. Wako wengi walioandika kile kitabu, lakini Daudi ndiye ameandika Zaburi nyingi. Zile Zaburi zilikuwa ni nyimbo. Siku moja mfalme akapoteza kibali kwenye mstari wa 14. Mfalme Sauli. Huyu mfalme Sauli, ukisoma ile Samuel hiyo hiyo nyuma kule sura ya 10 kuanzia mstari wa 6, unakuta hiyo, hata usipoiandika nataka nikupe ka story kwa kifupi. Ukisoma ile sura, kibali cha Mungu kiliingia kwa Sauli, kikampeleka Sauli kuwa mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Sasa wakati ni mfalme, alitakiwa asibomoe nguzo. Sasa kuna nguzo moja akawa amebomoa. Alivyobomoa ile nguzo, kibali kikaondoka. Ndio maandiko anasema zikaja roho mbaya zikaanza kumsumbua. Ile roho mbaya ikawa inamtesa. Wakati anateseka, ikaonekana dawa ni muziki. Yaani walikaa kikao kule ikulu wakasema, kwa nini mfalme ateseke? Mmoja akapata ufunuo akasema, dozi ya mfalme sio kunywa Panadol wala nini, ni muziki. Akasema, hey, kumbe muziki tu. Sasa tutaukuta wapi? Akasema natakiwa atafute mtu anayejua kupiga vizuri. Jamaa mmoja akasema mimi nimemuona. Sasa nikaa najiuliza, Daudi anachunga mifugo porini, walimuonaonaje? Sasa kama tungejifunza part 2 ya hili somo, nguvu ya kibali au kazi za kibali, ndio tungekutana na pointi kwa nini Daudi alionwa kule, walimuonaonaje? Sasa huko hatugusi sababu kutanipotezea, ninataka tunyoke kwenye pointi yangu. Daudi alikuwa na kibali ambacho kilikuwa na nguzo. Nguzo ya kwanza iliyoshikilia kibali cha Daudi, maandiko yanasema alikuwa anapiga kinubi kwa ustadi. Sasa wewe andika, kufanya mambo kwa ustadi. Namba 1, nguzo yako ya kujengelea kibali chako ni kufanya mambo kwa ustadi. Ustadi ni ubora, ni kufanya kwa viwango, kufanya kwa uzuri. Si kama unaelewa? Yaani ni hivi, kibali kikiingia kwa mtu kinampeleka mtu kwenye eneo lake la baraka zake. Yaani kibali ndicho Waswahili wa mtaani tungesema ni kama vile nyota. Sasa nyota ya mtu inamuongoza kwamba huyu mtu nyota yake ni kwenye kulima, akilima lazima afanikiwe. Kama ni mfanyabiashara, akifanya biashara lazima afanikiwe. Yaani mwenye nyota ya kile kitu lazima afanikiwe. Sasa kibali kinapoingia kwa mtu kinampeleka mtu kwenye baraka, kwamba huyu baraka zake ziko kwenye kusoma. Akisoma atapata kazi ya yeye ni mtaalamu wa mambo ya maji, ni injinia wa maji. Okay, huyu kwenye umeme. Lakini huyu mwingine kibali chake kinampeleka kwenye kulima bustani, na analima bustani mwaka mzima, na kwa kupitia pale lazima afanikiwe. Akilima anavuna, akivuna, unasikia anamwambia bwana, hii unaiona hii VX nimeinunulia wapi? Shambani. Ni kibali. Mwingine kinamweka kwenye kufuga, akifuga kamfugo kokote lazima afanikiwe. Sasa chukua wewe ambaye sio kibali chako, kafuge tukuku, unakuta kesho kuta tumevaa makoti, tunatetemeka balaa, maana sio cha kwako kule. Kule umejaribu tu kufanya nini, kwamba ngoja na mimi nijaribishe huku. Okay, mwingine kibali kinamweka kwenye kuimba. Katika uimbaji wake na huko huko kuna nyumba amepata, magari amepata huko huko. Mwingine kibali kimemweka yeye kupika chakula, anaanza na kamgahawa kadogo, lakini siku ya siku unakuta amefungua hoteli kubwa. Kwa nini? Ni kibali kimemweka pale. Sasa kibali kikikuweka hapo, pointi yangu inasema fanya kwa ustadi. Aha. Kibali kimekuweka wewe dada ni msusi wa nywele, wasuka watu kwa ustadi.
Yaani unapomsuka mtu anasikilizia safi, si unavuta mstari wa kwanza, wa pili anahisi kichwa chote upande huu kinataka kuhama. Alafu wewe unamwambia hizi nywele zinaumaga, kumbe haziumi, ni mkono wako unavuta hovyo. Yaani unavuta mpaka mishipa ngozi yote inanyanyuka yani. Nakumbuka siku moja mwanangu mmoja akamwambia, baba, nahitaji kusuka rasta ila nimeiferiwa mabunda matatu. Nikamwambia okay, kwa hiyo unatakaje? Naomba hela. Nikampa, akaenda kanunua, akasuka mpaka saa 4 usiku ndiye anarudi. Yaani amesuka zile nywele siku mbili. Akarudi akasema, baba, vipi nimependeza? Nikasema, mwanangu umependeza. Asubuhi naamka mapema nakuta zile rasta ziko jalalani. Kafumua usiku ule ule. Mwanangu vipi, mbona ziko huko? Anasema baba, sijalala. Nikitaka kuweka kichwa hivi kwenye mto yani kinauma. Yaani unatamani ukishikilie kichwa hivi. Akaona kama ni urembo achana nao, kafumua katupa. Akasema sasa hizi ndio nasikia vizuri angalau. Yaani baba nakwambia hata nilijaribu kunywa Panadol haijafanya kazi. Nikaona bora la nini? Shida ni nini? Shida ni kusuka au ni msusi alimsuka vibaya? Eh? Kama kibali kimekuweka wewe kusuka nywele, suka kwa nini jamani? Kwa ustadi. Ustadi ni ubora, suka kwa uzuri. Yaani kuna mtu unamsuka anasinzia mpaka unamwambia wewe tayari amka. Sasa ha, tayari anajiangalia. Lakini mwingine anasuka kanne, anauza bado mistari mingapi? Mitano. Anawaza mitano nitakuwa nimezirai kabisa. Maana nne tu zenyewe amekunjamana uso. Anatamani kama kichwa ukivuta wananyanyukia ili angalau usivute sana. Ha! We, umsusi wa nywele, suka kwa ustadi, come on. Suka kwa ustadi, hiyo biashara ni kubwa. Na usiishie kusuka tu nywele za 1000 moja, suka mpaka za 20,000, 25. Wakisema fungu la 10 naona pita kwa ujasiri. Maana ile naye ni kazi halali. Fanya kwa jamani, si kama naelewa eti. Yaani natamani hii point niiweke kule kwenye kazi zako kule ndio unielewe vizuri. Kibali kimekuweka kupika maandazi, usidharau kwamba kamtaji kadogo, yapike kwa ustadi. Kadiria mira vizuri, chumvi vizuri, kama ni kasukari vizuri. Umeweka yaumuke, usiache yanaumuka mpaka yanapitiliza. Yaani yanaumuka mpaka ukienda kuyaweka kwenye nani, ukicheki andazi, bonge la andazi, kumbe ndani lina uchochoro, yani unaweza ukaingia ukazama ukatulia kwenye lile andazi. Sasa mtu akinunua anajua ile andazi lina maana, kumbe hamna kitu, akifinya kadogo. Kuna mwingine kila andazi anaona liko safi, anasema tumpe tenda huyu mtu au anatuletea maandazi kwenye hoteli yetu. Ulikuwa unapika maandazi ya 4,000, unapata tenda ya kupeleka maandazi ya 10,000 kwa siku. Sasa kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi? Sina 300,000 pale. Bado wale wateja wako wa kila siku uko nao, kwa sababu unapika kwa ustadi. Si unapika andazi mtu akila mafuta yanaanza kurudi. Ni namna tu ulivyoyaopoa kwenye mafuta, uliyaweka wapi ili yajichuje. Pika kwa ustadi. Tunachokiangalia ni kwamba usipoteze wateja, ndicho tunachokizungumzia hapa, kwamba kibali kiendelee kukuunganisha na wateja, maana ndiko kuliko na mafanikio yako. Sema tena amina. Siku moja nikakutana na binti mmoja, ananiambia mtumishi, nimechoka. Nikamwambia umechoka nini? Anasema nimechoka, miaka inaenda sipati mume wa kunioa. Nikamuuliza kanisani fungu la 10 natoa? Akasema ndio. Yaani nikataka nione, je, amekosana na Mungu wake? Hajakosana naye. Akasema natoa fungu la 10, usafi nafanya kila siku, yani niko sawa. Nikamwangalia, kamkadiria, nikamwangalia juu mpaka chini, kwani amepungua wapi? Kinini kinamfanya wasimsemeshe? Nikamcheki, nilivyomaliza nikapata majibu. Nikagundua dada anapiga liblauzi moja, wanaingia wawili, akikatiza gublauzi bado kuko kule. Kumbe lile liblauzi linamfanya wamsome kama mke wa mtu ana watoto wanne nyumbani. Yaani sikiliza, muonekano wako unaweza kwa kuelezea wewe ni mtu wa aina gani, muonekano. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, kumbe hata kuvaa kwako, vaa kwa ustadi, vaa kwa ubora. Yaani mtu akikuona hata kama unamwambia nina shida na 50,000, anaona huyu atarudisha. Akicheka 50 yenyewe, anaanza we, hii inaenda, hii hairudi, hiyo imeenda. Anasikia samahani sina. Vaa kwa nini jamani? Nikamuuliza dada, hizo blouse unanunua? Akasema hapana, Kuna mtu ananipa mpendwa, kumbe anayempa ni mnene, yeye ni mwembamba. Anaona akipunguza dhambi. Kwa analisonteka hivyo hivyo. Kwa anaenda akikatiza lenyewe bado liko huko. Nikamuuliza tena, viatu je, unanunua? Kumbe anayempa viatu miguu yake ni mizito huku na huku. Kwa hiyo anapotembea imelika huku, kwa akitembea kama. Nikamwambia dada, mwendo unaongeza urembo. Wewe unatembea kama unarudi reverse, nani atakupenda kwa staili hiyo? Kumbe na kutembea lazima utembee kwa ustadi. Ikabidi nimwambie dada, sio ukipata hela safari hii, kanunue kitambaa, peleka kwa fundi akushonee kwa ustadi. Sio fundi anapima bega 12, 12. Anakuja anakata 14 na ya kunenepea. Akija kushona huku ameshona 12, kule huku kwingine ameshona 14. Sasa mtu akitembea bega la huku liko huku. Kwa hiyo ni kama mtu yuko hivi. Sasa wanauliza fundi gani kakushonea? Anabaki na fulani hivi, huyo fundi atapata wateja? Aliyeharibu wateja ni nani? Aliyebomoa kibali chake cha wateja ni fundi, ni shetani? Fundi, si ndio? Sasa hapa ndipo maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwamba kumbe ninachohitaji kukifanya ni kwamba ujue kwamba kibali cha Mungu kikiwa na wewe, simamia pale, fanya mambo yako kwa nini? Kwa ustadi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa nini jamani? Kwa ustadi. Kwa yule dada nikamwambia, dada, hapa mimi sihitaji kukuombea, ila ninachohitaji ukishika hela, ukipata mshahara mwisho wa mwezi huu, kakata kitambaa, mpelekee fundi akushonee kwa ustadi, na viatu kanunue viatu vizuri. Sio wanasema 500 vyote 500, ukivaa huku kinakubali, ukivaa na huku kinakubali. Yaani chenyewe hakieleweki, ni cha kulia cha kushoto. Sasa hebu fikiria kulia kina, utakapotembea kitakuwa kama kinakupigisha hivi. Maana huku kinakubali, huku kinakubali. Sawa, kuna siku zingine Mungu anakufanyia muujiza. Ukikuta kiatu cha buku. Sio kila siku ndio maisha ya bukubuku, wewe ni kuzamia kwenye bukubuku kule. Siku nyingine unahamia huku kwingine huku, Bwana akikupandisha lazima ukubali kupanda. Wewe unang'ang'ania kushuka tu. Yaani sana mtu mwingine Mungu amembariki naye kila siku anataka toage buku buku. Zamani alikuwa hana, anatoa buku, tena amepata buku. Yaani unachokiombea wewe ni kwamba unatamani nishushe nikae kwenye buku buku huku ili tufananage na wale buku buku, mwisho wa siku jero jero tunashuka. Tunaendelea kushuka. Sasa dada akaenda akafanya vile. Ila nikagundua kingine, hata mafuta hapakai kwa ustadi. Maana ukisalimiana naye hivi unahisi unasalimiana na njemba linalopiga tofali. Sasa mkono umekomaa bala, nikasema dada vipi? Akasema mimi napaka bodyline tu. Nikamwambia sikiliza mwanamke, kuna gliserini na kalosheni kale ambako akajachanganya chochote, nunua gliserini changanya na losheni yako, usiku unapolala paka, asubuhi ukiamka kangozi kanakuwa safi. Sio unakuta ngozi majalada utafikiri madaftari ya vyumba. Yaani we. Yaani ukisugua hivi unatoka upumba zinatoka. Biashara gani dada? Akasema mimi wala mimi nikipaka yoyote napaka tu. Nikamwambia akafanya hivyo basi. Nikagundua kingine, poda yeye anapaka yoyote. Yaani wewe unakuta wewe ni mweusi kama mimi, unapaka poda nyeupe. Kifuatacho unakuwa wa kijivu. Sasa ukiwa kijivu na umepiga lipstick nyekundu, ukitabasamu kama kamdoli hivi. Ukinuna ndio ni kama marehemu, mtu anasema huyu marehemu tena. Sasa nikamwambia dada, ngozi yako kuna aina ya poda yake, sio kila poda ni ya kupaka wewe. Kama utapaka nyeupe basi ipitishe kwa mbali. Lakini nafuu pata ile yenye udongo udongo mwekundu fulani hivi ukipaka kauza. Akasema nikamwambia sawa, akajipangilie. Alafu baada hapo ndio niambie tuombe. Baada wiki ya pili dada alikuja amenoga. Anaingia kanisani, jamaa akasema mpokee mgeni. Mungu akasema huyo si sisa fulani huyo. Sasa ni fulani. Sasa karibu sana sasa, karibu. Wakamkaribisha. Alipokaa pale sasa jamaa akaanza, vipi dada, umeolewa? Akamwambia yani ni kama anambia bwana, hii ni kambi sio na mwenyewe. Yani wewe kama na nani wewe ujage tu. Akamwambia bado. Akasema mbona tulifikiri umeolewa dada? Sasa hamna, sina hata mchumba. Muonekano umebadilika. Baadaye ndiye akanipigia simu, mtumishi, wamekuja watano, sasa naomba tuombe. Nikasema hapo sawa, hapo ndio tuombe sasa. Kule nyumba tungepiga hewa. Muonekano unafukuza majibu. Vaa kwa nini? Vaa kwa? Usisahau pointi. Vaa kwa nini? Vaa kwa?
Aha. Kuna watu wengine Mungu anatamani kuwatumia kwa viwango, lakini hawafanyi kwa ustadi. Yaani kuna mtu akipewa kuhubiri, kwanza angalie muda. Yeye anasema Bwana Roho amesema. Wewe watu mpaka mwingine anaenda hadi nyuma kwa sababu time uliopewa baba, muda. Anasema huyo ni pepo. Yesu ndiye anamuona kule nyuma kule. Sasa sikilizia mahubiri. Akihubiri tutasikia Bwana asifiwe zinakuwa nyingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana, watu wameitikia amen, amen, amen. Bado wanaanza mwisho wamechoka. Wakichoka anaanza aliye nyamaza kimya, wewe ndio mchawi namba moja. Lete pointi, amina zitajiseti zenyewe. Sasa amesema Bwana asifiwe nyingi, ujumbe uko kidogo. Mwisho ulimi wako unachoka, ulimi unaanza Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ulimi baada ya kusema Bwana asifiwe, ulimi unaanza kusema Bwana asifiwe. Yaani ulimi wake mwenyewe ulishachoka. Kumbe fundisha kwa ustadi. Hubiri kwa nini jamani? Kwa ustadi. Ukifanya vile hata mchungaji anasema Bwana tumuweke tena huyu atuhubirie, si ndio? Kwa sababu umefanya kwa ustadi. Kuna watu ni wataalamu wa kushuhudia. Unapokuja kushuhudia, njoo ushuhudia ushuhuda uliokaa kwa ustadi, si unashuhudia ushuhuda wa kutuvuruga. Bwana asifiwe. Unajua tulipomaliza ibada nikawa nimechelewa kidogo. Basi nikaona ngoja niende. Nilipofika nje nikapata lift. Wakaniambia wewe dada unaenda wapi? Nikasema naenda sehemu fulani. Wakanipakia. Tukaenda, tukafika, nikasema jamani nishushe. Wakasema tulia. Kwa hiyo nikatulia, tukaenda nyumba, wakaniingiza geti la kwanza, geti la pili. Nikamwambia jamani mnafanyaje sasa? Wakamwambia nyamaza kimya. Ila namshukuru Mungu, roho yangu waliniachia. Kwa vingine walichakachua, ila roho yake walimaliza. Alafu nasikia anasema Bwana asifiwe sana. Asifiwe kwa lipi? Asifiwe kwa utumbo wake. Leta ushuhuda uliokaa kwa nini jamani? Kwa ustadi, ushuhuda wa kutusaidia, kutujenga. Ili hata siku nyingine ukisema una ushuhuda wanasema njoo. Sio na ushuhuda sasa weka chini kwanza, muda umeenda. Wanajua huyu atatuletea za hovyo. Shuhudia kwa nini? Yes, unaweza Bwana asifiwe sana. Nilivyolala nikakuta na koroma hivi. Yaani kama na koroma nikashtuka nikaona kumbe wameniminya. Ndio nikasema Yesu, wakaniachia. Mimi hapo tayari umeshaferi. Kumbe walikukandamizamo. Shuhudia kwa fanya kwa jamani, si kama naeleweka eti. Fanya kwa nini? Kufanya kwa ustadi ni kwenye lile eneo lako. Mwanafunzi umekaa kumsikiliza mwalimu darasani, msikilize kwa ustadi, sio unasikiliza huko unawaza, hivi nikirudi nyumbani nitakuta wamenimalizia ule ugali, nitaukuta na nini? Yaani mtu anasikiliza lakini akili haiko pale. Hasikilizi kwa nini? Kuna mtu mwingine ujumbe unampita kwa sababu yuko pale lakini akili yake haiko pale. Sikiliza kwa nini? Kwa ustadi. Jamani, hivi naeleweka sieleweki? Kuna watu wengine unatamani usi unakula nao, maana anakula sio kwa ukimkuta anakunywa chai balaa. Unasema sasa we vipi ya moto? We kunywa kwa ustadi. Yaani mpaka unakuta hey. Sasa wale wako umkuta anasugua meno, unasikia hey. Yaani tena kama ndio we nyinyi mliopanga kule kwenye sugua kwa ustadi. Sio mpaka hey. Unasikia masikia pa. Hey. Fanya kwa nini jamani? Kwa ustadi. Hata ikifika usiku omba kwa ustadi. Sio usiku maneno unaanza baba namleta Salima mikononi amezidi umbea na kamata muda. We saa 8 usiku. Alafu Salima ni jirani yako. Alafu anamsikia mume wake anasema we Salima sikiliza wako kukuombea huko. Kwani maombi mpaka upige kelele? Omba kwa sio naambia omba sasa baba katika jina nahitaji kukunywa mama lake maziwa namkamata shetani msha vizuri alitoka kule namfukia kwa sababu. Sasa Mungu anasikiliza mpaka anahisi kama omba kwa ustadi. Kwa unafukuzwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kibali kikiwa na wewe ili kisipotee, fanya kwa nini? Unafuga tukukutoa kufuga kwa nini? Zingatia kanuni, si ndio? Unalima lima kwa nini?
Kuna mtu analima ameacha majani nyuma, alafu anakuja mwenye shamba anasema ndio umelima sikupi hela. Unakuta anakuja kwa mchungaji, baba niombee, kila nikifanya kazi wananidhulumu. Hafanyi kwa ustadi. Tena ndio kama wale wamepata tenda ya kufyatua tofali hizi za matope hizi. Unatua frame ukiondoka nalo tofali linakufuata, ila limekosa miguu tu. Fyatua kwa ustadi. Wale wazee Mungu amekupa neema, umepata bodaboda, mpakia abiria, endesha kwa ustadi. Kuna jamaa mmoja alimtua abiria sehemu moja ile ya Yesu ile barabara, wakati inatengenezwa alinyanyuka kwenye tuta, abiria akanyanyuka, alivyonyanyuka kuja kushuka pikipiki ilishaenda, yeye akatua chipa anasikilizia kiuno. Alafu bodaboda ndiye anakuja kukutana na mimi, naambia we umemtua abiria chini kule. Akashangaa, kumbe hayupo. Hivi huyu jamaa utampigia tena njoo nibebe? Aliyepoteza kibali kwa mteja ni nani? Si ni mwenyewe? Fanya kwa nini jamani? Kwa ustadi. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo ninakushukuru kwa kusema na mimi, kwa kunifundisha. Ninahitaji kibali chako kwenye maisha yangu. Nakataa kila roho ya kukataliwa katika jina la Yesu, kwenye wokovu wangu, kwenye huduma yangu, kwenye maisha yangu ya kiroho na ya kimwili. Nahitaji kibali chako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kukataliwa, achia maisha yangu, achia mipango yangu, achia afya yangu, achia uzima wangu kwa jina la Yesu. Ninatangaza mimi ni mbarikiwa, sitabaki vile nilivyo, ninaenda kiwango kingine kwa neno la leo. Bwana ukaniinue tena kwenda viwango vingine katika jina la Yesu. Amen. Muda wangu umeisha. Mungu awabariki.